Kama inavyofahamika, tarehe 9 Disemba, sehemu ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani Tanzania Bara, itatimiza miaka 60 tangu upatikane uhuru. Ndani ya kipindi hicho cha miaka 60, nchi yetu imekuwa na mahusiano ya kidiplomasia na Jamhuri ya Watu wa China kwa kipindi cha miaka 57. Mahusiano hayo yalianzishwa mwaka 1964 na viongozi waasisi wa mataifa yetu mawili, yaani Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa upande wa Tanzania na hayati Mao Zedong kwa upande wa China. Aidha, tarehe 20 Februari mwaka 1965, Tanzania na China zilisaini mkataba wa urafiki pamoja na mkataba wa ushirikiano wa biashara. Mwaka uliofuatia ulisainiwa mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi, yani 1966. Kufuatia kusainiwa kwa mikataba hiyo, nchi yetu iliweza kunufaika kwa kupata misaada na mikopo nafuu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa reli ya Tazara ambayo hadi leo hii imebakia kuwa alama ya urafiki baina ya taifa la China na bara la Afrika, kwa sababu ulikuwa ni mradi wa kwanza mkubwa wa miundombinu uliotekelezwa na Wachina nje ya nchi yao. Ndugu zangu, baada ya Baba wa Taifa kumaliza kipindi chake cha uongozi wa nchi yetu, mahusiano ya China na Tanzania yaliendelezwa na awamu zilizofuatia, yaani awamu ya pili ya mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, awamu ya tatu ya mzee wetu hayati Benjamin William Mkapa, awamu ya nne ya mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, awamu ya tano ya mzee wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli, na sasa yanaendelezwa na awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Katika awamu zote, viongozi hao wamefanya kazi kubwa ya kuyajenga, kuyaimarisha na kuyadumisha mahusiano ya kidiplomasia kati ya nchi zetu mbili na hatimaye kuleta manufaa makubwa zaidi kwa taifa letu. Pamoja na wakuu wa nchi, kazi hiyo iliratibiwa kwa ufanisi na Wizara ya Mambo ya Nje chini ya viongozi mbalimbali waliohudumu katika vipindi tofauti na kutekeleza kwa mafanikio makubwa kazi ya diplomasia. Vile vile kazi hiyo imefanywa na wanadiplomasia waliohudumu katika ubalozi wa Tanzania, akiwemo hayati Balozi Alhaji Tewa Said Tewa ambaye alikuwa balozi wa kwanza wa Tanzania nchini China mwaka 65, hayati Balozi Waziri Juma aliyehudumu mwaka 65 hadi 66, hayati Balozi Eliud Paul Mwaluko aliyehudumu mwaka 66 hadi 68, Balozi Dr. Salim Ahmed Salim aliyehudumu mwaka 69, hayati Balozi Richard Wambura aliyehudumu mwaka 70 hadi 75, hayati Balozi Job Lusinde aliyehudumu mwaka 75 hadi 84, hayati Balozi Sir George Clement Kahama aliyehudumu mwaka 84 hadi 89, Balozi Ferdinand Ruhinda aliyehudumu mwaka 89 hadi 92, Balozi Seif Ali Idi aliyehudumu mwaka 93 hadi 99, Balozi Charles Asilia Sanga aliyehudumu mwaka 2000 hadi 2006, Balozi Omar Ramadhan Mapuri aliyehudumu mwaka 2006 hadi 2012, Balozi Philip Marmo aliyehudumu mwaka 2012 hadi 2013 na Balozi Abdurrahman Shimbo aliyehudumu mwaka 2013 hadi 2016. Kama msemo usemavyo wa wahenga, usione vyaelea ujue vimeundwa. Kwa hakika ni viongozi wetu wakuu wa nchi, viongozi wetu wa Wizara ya Mambo ya Nje na mabalozi waliohudumu nchini China na maafisa wote waliohudumu kwenye ubalozi wa Tanzania China kwa kushirikiana na wenzao wa upande wa China katika kipindi cha miaka 57 ndio wametoa mchango mkubwa wa kuyajenga, kuyalea na kuyaimarisha mahusiano yetu na taifa la China hadi kupata mafanikio tunayojivunia leo. Hivyo nitumie fursa hii kuwashukuru wote kwa kazi kubwa walioifanya hadi kufikia hapa tulipo leo hii. Kazi yao ya kizalendo na weledi mkubwa ndio imetuwezesha tuliopo leo hii kuendelea kujenga na kuendeleza mahusiano haya kwa urahisi zaidi. Aidha, nitumie fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani viongozi wote waliotangulia mbele ya haki. Ndugu zangu, katika taarifa aliyoitoa Waziri wa Mambo ya Nje Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula kuelezea mafanikio ya Wizara ya Mambo ya Nje katika kipindi cha miaka 60, amegusia mambo mengi ambayo yalijumuisha mafanikio ya nchi yetu na mataifa mbalimbali katika upande wa mahusiano. Hivyo sikusudii kurejea yaliyokwisha semwa kwa upande wa China. Niwahakikishie tu kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itaendelea kuyaimarisha zaidi mahusiano ya nchi yetu na China, hususan katika nyanja za uchumi, ili kuhakikisha kwamba Watanzania wananufaika zaidi na fursa mbalimbali za uchumi zitokanazo na mahusiano baina ya nchi zetu mbili. Asanteni sana kwa kunisikiliza.